Thenashara, Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa Nairobi. Katika visiwa vya Ngazija na Ushelisheli ni saa 1 usiku. Eneo la maziwa makuu, Rwanda, Burundi na DRC ni saa 11 jioni. Lilongwe, Lusaka na Johannesburg ni saa 11 jioni. Mimi ni Wellington Nyongesa na hii ni Afrika Mashariki. Tupate vidokezo.
We are delighted. We are humbled. We are honored.
Ukifanya kazi na kidole moja haiwezi kuua nini chawa.
Miria Obote na Mama Ngina Kenyatta wapewa heshima ya kulihutubia bunge la Afrika Mashariki wakiwa wake wa waanzilishi wa jumuiya hiyo. Muhammadu Buhari kutembelea Niger Delta kutuliza tishio la vurugu la wenyeji wanaodai kutofaidika kwa rasilimali ya mafuta katika eneo lao. Wanafunzi na walimu wa shule ya msingi wajeruhiwa baada ya Khartoum kurusha mabomu kwenye milima ya Nuba. Licha ya matatizo yanayoikumba nchi ya Somalia ina furaha kuliko Kenya, yasema ripoti ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa.
I'm young, I'm handsome, I'm fast, I'm pretty, and can't possibly be.
Wanamichezo wa Afrika Mashariki waungana na ulimwengu mzima kuomboleza kifo cha bondia maarufu ulimwenguni Muhammad Ali. Karibu kwa Afrika Mashariki Jumapili hii ya Juni 5. Baada ya kufungua vikao zaidi ya wiki moja iliyopita, Bunge la Afrika Mashariki wiki iliyomalizika limewapokea wageni wasiotarajiwa. Walikuwa ni wake wawili wa waanzilishi wa jumuiya hiyo, Mama Ngina Kenyatta wa Kenya na Miria Obote wa Uganda. Wake hao wanaoheshimika kote barani Afrika walipewa fursa ya kutangamana na wabunge hao na vile vile kulihutubia bunge hilo. Mwakilishi wetu wa Tanzania kwa desturi amekuwa ni Rajabu Hassan na analikunjua jamvi la Afrika Mashariki kwa taarifa hiyo akiwa Arusha.
Kabla ya mwaka 1967 nchi za Afrika Mashariki hazikuwa katika umoja kama huu wa sasa. Umoja katika wito wa taifa moja mustakabali mmoja ni baada ya kuanzishwa mtangamano wa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki mnamo mwaka 1967, na hadi kufikia leo hii majina ya uanzilishi wa jumuiya hii yanabaki kuwa tunu ya kuenziwa. Mzee Jomo Kenyatta wa Kenya, Mwalimu Julius Nyerere wa Tanzania na Milton Obote Uganda ni majina yatakayobaki na thamani ya dhahabu katika vitabu vya kumbukumbu kwa kujenga msingi wa jumuiya ya ukanda wa Afrika Mashariki. Ni kweli isiyopingika, wake wa viongozi hawa walichangia kwa kiasi mtangamano huu. Mapema siku ya Jumanne, Mama Ngina Kenyatta, mke wa shujaa Mzee Jomo Kenyatta, na Mama Miria Obote, mke wa aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza Uganda, wamekanyaga ardhi ya makao makuu ya jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha. Ujio huu wa kina mama wake wa waanzilishi wa jumuiya hii ya Afrika Mashariki umekuwa na manufaa zaidi na wamepewa nafasi ya kuweza kulihutubia bunge hili la Afrika Mashariki.
We are delighted. We are humbled. We are honored to stand before
Bi Miria Obote pia amekumbusha azma ya mume wake ya kuwepo soko la pamoja na umoja wa kitaaluma. Kwa upande wake, Mama Ngina Kenyatta akihutubia kwa Kiswahili amepongeza juhudi za jumuiya hasa katika suala la biashara na uwekezaji baina ya nchi wanachama.
Ningewaomba muendelewe, tuwe watu wako na nguvu, sababu kuna msemo unasemaga ukifanya kazi na kidole moja haiwezi kuua nini chawa.
Chanda chema huvikwa pete. Zawadi na tuzo hizi ni ishara ya kutambua mchango wao katika uasisi wa jumuiya. Bi Maria Nyerere naye alitarajiwa kuwa hapa, lakini afya yake si njema kwa sasa, hivyo ameshindwa. Pia katika wiki hii ya pili ya mwisho wa kikao cha sita cha bunge la tatu la Afrika Mashariki, miswada miwili imepigiwa kura. Wa kwanza ni mswada wa Afrika Mashariki kwa watu waishio na ulemavu. Kabla ya hapo ilijadiliwa kwanza.
And I think we are all concerned.
Wapo waliokubaliana,
This legal framework comes at a time and will solve so many problems.
yakaulizwa maswali.
The council shall appoint such institutions. What are these institutions?
Imependekezwa kuundwa mfuko rasmi wa kusaidia watu wenye ulemavu. Nchi wanachama zitachangia katika mfuko huo.
May those in favor say aye. Those against, nay. The ayes have it.
Pia muswada huo umependekeza kusajiliwa kwa watoto walio na ulemavu ili kuhakikisha utolewaji bora wa huduma na kinga dhidi yao. Bunge pia limejadili suala la sera ya upangiliaji miji na kutaka mamlaka ya jumuiya kuwa na sera ya upangiliaji miji.
We cannot be saying that we are wooing investors when our cities, our capital cities are flooded, our capital cities are full of sites that are unacceptable.
We really need to get a system that would make it possible for us to plan our developments across the region.
Miswada yote miwili itakuwa sheria hapo wakuu wa nchi wanachama watakapoweka sahihi katika hati ya makubaliano. Rajabu Hassan, KTN News, makala ya Afrika Mashariki, Arusha, Tanzania.
Tuondoke ukanda wa Afrika Mashariki sasa tuelekee magharibi ya bara Afrika. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari anatarajiwa kuzuru eneo la uzalishaji mafuta la Niger Delta kufuatia mivutano kati ya serikali na wenyeji wa eneo hilo. Aidha, wenyeji hao wametisha kuvunja miundo misingi ya mashirika ya mafuta wakidai kwamba hawafaidiki lolote kwa uwekezaji wa mafuta katika eneo lao. Kijana mtulivu Mark Namaso amekuwa akipekua pekua masuala yanayoendelea nchini Nigeria na sasa anaarifu.
Wanamgambo katika jimbo la Niger Delta, Nigeria, wakiwa miongoni mwa watu wanaolalama kuwa hawafaidi kutokana na utajiri wa mafuta katika eneo lao. Upande mmoja wakitaka uhuru wao na kutisha kushambulia mabomba ya mafuta ili kuwasilisha ujumbe wao.
The recent spate of attacks by militants disrupting oil and power installations will not distract us from engaging leaders in the region in addressing Niger Delta problems.
Wakazi wamelalamikia viwango vya juu vya uchafuzi, mashamba yakikosa uzalishaji, maji yakielea mafuta. Nayo mashirika ya kimataifa kama Royal Dutch Shell na Chevron yakilaumiwa kwa kuharibu hali ya maisha kama ukulima na uvuvi. Viongozi wakitafuta mbinu mbadala za kazi kwa wakazi.
The establishments we are putting in place to give skills to the people are in the vocations of small artisanal scale processing and manufacturing in different vocations in different centers. For instance, commerce, that should train people on electronic commerce, which enhances their knowledge in ICT, making of leather products, different vocations of that nature.
Lakini joto la kukereka na hali ya mambo lingali juu. Maeneo yaliyoshambuliwa majuzi ni kama bomba la Chevron huko Makaraba, ukiwa msururu wa mashambulizi kwenye majimbo ya Delta yanayosababisha hasara ya takriban mapipa 40,000 ya mafuta kila siku. Kundi la Niger Delta Avengers kupitia mtandao wa Twitter likidai lilifanya hayo.
If the militants and vandals are testing our resolve, they are much mistaken. We shall apprehend the perpetrators and their sponsors and bring them to justice.
Nigeria inasalia taifa la kinaya, mafuta yakipanda bei, mengine yakimwagwa ovyo na kuchafua mazingira. Wananchi wengi wakiwa na ghadhabu ya kutofaidi kutokana na rasilimali hiyo, serikali ikituma majeshi kuwakabili. Mabomba ya gesi na miundo msingi ya umeme yamelengwa sana hivi karibuni, tofauti na zamani ambapo wanamgambo kama wa Mend walifyonza mafuta au kuteka nyara watu ili kuwasilisha ujumbe kwa serikali. Naye Rais Buhari anasubiriwa kufanya mashauri kurejesha hali ya utulivu miongoni mwa watu wanaojiona wametengwa kiuchumi, huku ardhi na maji yao vikitiwa sumu na makampuni ya kimataifa ya mafuta. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, kutoka Nigeria sasa tunaelekea katika upembe wa bara Afrika, tunaingia nchini Uhabeshi, yani Ethiopia. Serikali ya taifa hilo imepiga marufuku mitihani ya taifa baada ya karatasi moja tu kuibwa na kusambazwa kwenye mitandao ya internet.
Hatua hiyo inaonyesha umakini na uzingatifu wa serikali ya Ethiopia kukabili masuala ya hapa na pale. Kijana ambaye siku hizi ni mpwani haswa, Francis Ontoma, amekuwa akifuatilia suala hilo na sasa anaarifu.
Ulipowadia muda wa kujiandaa, Moges Bekele alitia juhudi za mcho kuhakikisha kuwa anafaulu katika mtihani wake. Hata hivyo, kupigwa marufuku kwa mitihani hiyo sasa kumemtatiza gaya.
አእምሮዬ በቃ አእምሮዬ ተረበሸ።
Nilipopokea habari ya kupigwa marufuku kwa mitihani, nilihisi uchungu usio kifani. Kwa muda niliona kama ulimwengu wangu ulikuwa umezama. Nilibaki nikijiuliza ni hatua ipi sasa ningeichukua. Siwezi kuelezea barabara uzito uliojaa moyoni.
ተመታችን አሁን ካሁን በኋላ ቆይ ታዲያ።
Wanaharakati wanaoegemea kabila la Oromo ambalo limekuwa likipinga utawala wa Ethiopia kwa muda walikiri kuhusika na wizi wa mtihani wa kwanza kama njia mojawapo kushinikiza kuongezwa muda kwa watahiniwa kutoka jamii hiyo kupewa muda wa kutosha kujiandaa. Masomo kwa wanafunzi wa jamii ya Oromo yalitatizwa kwa maandamano yaliyosababishwa na masuala ya ardhi wiki chache zilizopita. Kwa upande wake, serikali ilitetea kauli hiyo ikidai kuwa ilikuwa na mpango wa kuanzisha kilimo nje ya mji wa Addis Ababa, swala lililozua utata kusababisha kuzuka kwa mgogoro huku watu zaidi ya 200 wakiuawa. Kuna dhana kuwa idadi hiyo ya wafu haijatolewa bayana na wakuu wa serikali. Watetezi wa haki za binadamu wakisema kuwa shule nyingi na vyuo vikuu vilifungwa na walimu wengi kukamatwa ili kukabiliana na hali hiyo.
Yes, the exam was leaked by consortium of Oromo who were doing a campaign for Oromo rights and destruction of the protest.
Ni kweli kuwa wanaharakati wa kundi la Oromo waliingilia kati masuala ya mitihani wakiwa na lengo la kutatiza mkondo huu ili wanafunzi wa jamii hiyo wapewe muda zaidi kujiandaa.
The objective of leaking the exam is because over the last 6 months there has been protest and disturbance in Oromia.
Miezi 6 hivi misukosuko iliyokumba jamii hii na kutatiza masomo ya wanafunzi, serikali kwa upande wake haikuwa tayari kusikiliza haya na wakaanzisha mitihani moja kwa moja.
This protest is mostly involving Oromo students, and consequently schools have been occupied by the military. Children did not attend class properly and therefore parents, teachers and intellectuals demanded the exam time be extended in order to give the students enough time to prepare.
Lililofuatia ni kupigwa marufuku kwa mitihani kutokana na haya. Taifa la Ethiopia kwa muda mrefu limekuwa moja kati ya mataifa maskini zaidi Afrika, lakini katika muda wa mwongo mmoja hali imebadilika, huku uchumi wa taifa hilo ukikua kwa kiwango kikubwa. Masuala ya ardhi yamebaki donda sugu hata hivyo, ikizingatiwa kuwa pakubwa taifa hili linategemea kilimo. Serikali imetetea hatua ya kuvunjilia mbali mitihani hiyo ikidai kuwa haikuwa waziwazi wizi ulikuwa umefikia kiwango kipi. Takriban wanafunzi 250,000 walikuwa wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo.
ፈተናው post መደረጉ
Tumebaini sasa kuwa nia ya wizi wa mitihani huu ilikuwa ni kutatiza msururu wa mitihani hii ili serikali ivunjilie mbali mitihani ya taifa nzima.
ተማሪዎችን የማሰራት የማኮራረጅ ዓላማ አሁን ያው የማስተባበል ዓላማ መሆኑን የተረዳሁት ነገር አለ።
Kwa upande mwingine, ikiwa serikali ilishinikizwa iongeze muda kwa watahiniwa, hilo sina habari na sijui mazungumzo ya namna hiyo yamefikia wapi.
ለማስተባበል የተሰራ እና ፈተና የሚሰርቅ ሰው ወይ ለዘመዱ ለምናምኑ ደብቄ ስራ ብሎ ነው እንጂ የሚሰጠው ቢሆን ማለት ነው። ሎጂኩ እንደዛ ነው።
Wizi huo wa mitihani umepokelewa kwa hisia mseto na wakazi wa mji mkuu wa Addis Ababa. Serikali ya Ethiopia imewekeza pakubwa katika sekta ya elimu. Katika mwongo mmoja tu uliopita, kwa mfano, vyuo vikuu 20 vya serikali vimeanzishwa, madhumuni yakiwa ni kupatia raia kisomo na maarifa ya kuinua uchumi na kuboresha maisha ya wananchi wa taifa hilo. Francis Ontomwa, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Serikali ya Khartoum imeendelea kukabili kile inakitaja kuwa uhalifu kwa kurusha mabomu katika eneo la Kordofan kukabili upinzani dhidi ya utawala wa Omar Hassan el-Bashir. Hapo Jumatano, ndege ya kivita imerusha bomu katika milima ya Nuba na kuvunja shule moja na kuwajeruhi wanafunzi na walimu. Mmoja waliojeruhiwa alikuwa Mkenya mmoja anayefunza katika shule hiyo inayosimamiwa na kanisa Katoliki. Dorcas Wangira alipata taarifa hiyo.
Jumatano, Mei 26, ndege za kivita zilirusha mabomu mawili katika shule hii ya msingi ya St Vincent karibu na milima ya Nuba nchini Sudan. Sinta Mutisia ni mwalimu mkuu, mtawa na raia wa Kenya.
I don't feel even safe.
Sioni nikiwa salama hapa. Huu ni unyama.
Man.
Shule hii inafadhiliwa na kanisa Katoliki la Marekani na wafanyikazi ni raia wa Afrika Mashariki na Australia. Ni mara ya pili shule hii imelengwa.
We just thank God.
Tunashukuru Mungu watoto hawakuwa shuleni kwa sababu chuma hizi ndogo ndogo zingewaua.
They would probably kill some more children in the school.
Nilisikia tu boom, boom, alafu nikasikia nimekatwa. Uchungu mkali.
Kulingana na shirika la Nuba Reports, mabomu 68 yamerushwa humo Heban katika muda wa mwezi mmoja tu, watoto wengi wakiuawa. Vita hivi kati ya Sudan na jeshi la Sudan People's Liberation Army North Rebels hapa Kordofan Kusini na jimbo la Blue Nile vimewaua maelfu na kuwaacha watu zaidi ya 400,000 bila makao. Shirika la Human Rights Watch lataka shirika la UN kuchukua hatua kali. Dorcas Wangira, Afrika Mashariki, KTN News.
Kutoka Sudan sasa tuteremke kusini tuingie nchini Kenya. Wiki mpya inapoanza, haijulikani iwapo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta atapisha wito wa muungano wa upinzani kufanya mashauri kutathmini mustakabali wa tume ya uchaguzi nchini humo IEBC. Juma lililomalizika, Rais Kenyatta amekanusha habari za kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwamba kulikuwa na maelewano katika Ikulu kwamba kamati ya watu 10 iteuliwe kufanya mashauri hayo. Kijana mgeni kwenye kikosi cha KTN Jeff Kirui amekuwa akifuatilia suala la IEBC wiki nzima na sasa anaarifu.
Mvutano kati ya upinzani na serikali nchini Kenya ulionekana kufika kilele Jumatatu baada ya serikali kutoa marufuku kwa mkutano wa upinzani uliokuwa umepangwa katika bustani ya Uhuru, mji mkuu Nairobi. Waziri wa masuala ya ndani Meja Jenerali mstaafu Joseph Nkaissery akitishia kuwatia nguvuni vinara wa upinzani CORD iwapo wangeandaa mkutano huo.
We have given these people too much leeway to do wrong things. They have to stop breaking the law, otherwise we are going to arrest them.
Msemaji wa serikali Eric Kiraithe alisema marufuku kwa mikutano Uhuru Park na Nyayo imechukuliwa kuzuia mvutano ulioibuka baada ya CORD kudai kuwa ilipata kibali kufanya mkutano katika bustani hiyo sawia na kundi la dini la Beyond Boundaries Ministries la mwinjilisti Lucy Wangujiri.
It was decided that the ground will be sealed off to both parties for security reasons.
Kufuatia uamuzi huo wa serikali, CORD ilifanya hima kuelekea mahakamani kupinga hatua ya serikali kuharamisha mikutano katika uga wa Nyayo na bustani ya Uhuru. Jumanne kesi ikisikizwa katika mahakama kuu mbele ya Jaji George Odunga aliyefutilia mbali marufuku ya serikali kwa CORD kuandaa mkutano katika bustani hiyo. Na saa chache baada ya uamuzi huo wa mahakama, vinara wa CORD walialikwa na Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu. Kinara wa CORD Raila Odinga akikatiza hafla aliyokuwa akihudhuria katika kaunti ya Narok.
Sasa amesema sawa, anataka tuzungumze sasa, nimealikwa na mimi nitaenda tuongee. Kama tumeelewana sawa sawa, sivyo? Tusipoelewana vile vile mimi nitaeleza nyinyi hatujaelewana.
Na baadaye alionekana miongoni mwa viongozi wa upinzani walioalikwa katika ikulu ya rais walikokutana na rais wa Korea Kusini kwa chakula cha mchana. Saa chache baada ya mkutano huo, waziri wa masuala ya ndani Joseph Nkaissery alialika uamuzi wa mahakama kuhusu swala la mkutano wa Uhuru Park, kinyume na vitisho vya awali kwamba angewatia mbaroni vinara wa CORD iwapo wangefanya mkutano wao.
CORD fraternity is a Kenyan citizen, and the police are there to provide security to anybody, any Kenyans celebrating.
Na siku ya madaraka, wafuasi wa CORD waliwasili katika bustani ya Uhuru mapema baada ya mahakama kuu kuhalalisha mkutano wao. Mwendo wa saa 8:30 viongozi wa CORD waliwasili kwa mpigo, japo baada ya hafla iliyokuwa ikiongozwa na rais mjini Nakuru kutamatika. Na licha ya kauli za awali kwamba siasa hazingepigwa, palipo na wanasiasa hapakosi siasa. Suala la IEBC lilichipuka, CORD ikisema ipo tayari kwa mazungumzo.
Our desire to hold a national conversation between the leadership of CORD and the leadership of Jubilee is not because of weakness, but because of our patriotism.
Aidha, wametishia kurejelea maandamano ya kila Jumatatu iwapo serikali ya Jubilee itapuuzilia mbali matakwa yao.
Mukisikia hakuna cha kuongea Jumatatu, twende kazi.
Katibu mkuu wa chama cha KANU Nick Salat alijiunga na CORD kwenye mkutano huo.
Salat akitoa msimamo wa chama kuhusu tume ya IEBC. Upeo wa mkutano ni pale Raila Odinga aliposimama kutoa hotuba yake, akiwasuta wale wanaosema hafai kupinga IEBC kwa msingi kwamba alihusika kuibuni wakati akihudumu kama waziri mkuu.
Wakati tulikuwa tunateua Bwana Isaac Hassan, hatukujua mambo ya Chicken Gate. Hatukujua yeye alikula kuku kupitia kwa Bwana Oyombra, sivyo? Yale maovu yote ambayo sasa imefukuliwa kule kwa IEBC hatukujua wakati ile. Ndio sababu nimesema ndio tuliwateua, lakini wamefanya makosa. Sasa wakati yao kuenda nyumbani ni sasa, sivyo?
Muungano wa CORD umetoa orodha ya watu 7 watakaowakilisha kwenye mchakato wa mazungumzo kuifanyia marekebisho tume ya uchaguzi ya Kenya IEBC. Orodha hiyo ni pamoja na seneta wa Siaya James Orengo, seneta wa Machakos Johnston Muthama, Daktari Eseli Simiyu mbunge wa Tongaren, mwakilishi wa kike wa Mombasa Mishi Mboko, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed, makatibu wao wakiwa Paul Mwangi na Grace Katasi. Swala la tume ya uchaguzi IEBC ndilo imekuwa chanzo cha mvutano kati ya serikali na upinzani. Muungano wa upinzani CORD ukisema kwamba hautaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 iwapo tume hiyo ya uchaguzi haitafanyiwa marekebisho. Jeff Kirui, makala ya Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, karibu kwenye Swala Kuu ambapo leo tunaangazia mkataba wa mto Nile. Baraza la usimamizi wa matumizi ya maji ya mto Nile linalowajumuisha mawaziri wa huduma za maji wa mataifa 9 ambayo hufaidika kwa maji ya mto Nile limekuwa likijadili njia za kuyawezesha mataifa husika kuanza mipango ya kujenga miradi ya umeme inayotumia nguvu za maji. Utumiaji maji ya mto Nile umekuwa ukianzisha mizozo kutokana na mkataba uliosainiwa mwaka 1929 wa kikoloni ambao uliipatia Misri nguvu za kumiliki mto Nile. Nick Wambua anafungua Swala Kuu kwa taarifa hiyo.
Mataifa ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania ni baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki na Kati yatakayonufaika pakubwa baada ya miradi ya mipango Nile Basin kukamilika. Ni mradi unaohusisha mataifa 9 hapa Afrika ambayo yapo kwenye himaya ya kijiografia ya mto Nile. Katika mataifa haya mto huo ni muhimu haswa tunapozungumzia swala la maji. Katika taifa la Kenya mto huo unasambaza asilimia 52 ya maji, ila watafiti wanasema kuwa kuna mengi ya kufaidi wananchi katika mataifa haya kando na maji tu.
Water and energy remain very, very critical in terms of the social economic development of Africa as a continent. And for our region, this is one area that we are focusing on.
The Nile is the longest river in the world, but it's ranked only 47th in terms of its annual flows. So water is scarce, and the people of the Nile depend on it for their lives and their livelihoods.
Kongamano la mataifa ya Nile Basin Initiative limekamilika jijini Nairobi, ambalo limejadili hatua za kuchukua ili kuutumia mto huo kwa manufaa ya mwananchi wa mataifa hayo 9. Zaidi ya watu milioni 30 wanatarajiwa kufaidi kutokana na miradi tofauti iliyoanzishwa katika mto huo. Faida ni kutokana na miradi ya ukulima, uzalishaji nguvu za umeme na miradi mingine.
And there are many other projects that are in the pipeline, and not just in Kenya. We have projects in Burundi, we have projects in Rwanda, we have projects in Uganda, in Sudan and South Sudan.
Miradi hii itakapofanikishwa itawafaidi wenyeji kwa kuongeza kiasi cha chakula, maji, kuongeza uzalishaji nguvu za umeme, kukua kwa mataifa na kuunganisha wananchi zaidi. Miradi hiyo ya kilimo itatumia zaidi ya ekari 140,000 za ardhi.
A portfolio of 21 main projects were identified and approved as priority projects for preparation at an estimated cost of 90 million US dollars.
So this is very passionate. We are very passionate about this. It speaks to the core of what we pursue And believe is important for the development of humanity.
Aidha, muungano wa mataifa hayo unahitaji ufadhili zaidi kando na ule uliotolewa na benki ya African Development Bank na Benki ya Dunia. Benki hizi mbili ndizo zimekuwa zikifadhili mipango hiyo kufikia sasa.
They've been moving forward this pipeline of investments, which now totals over $6 billion over the past decade. But over the past 3-4 years alone, the ministers of the Nile Equatorial Lakes region have agreed to pursue over 27 new investment projects.
We are very pleased to have this very wonderful opportunity to partner with the Nile Basin and equatorial countries to uplift the availability of water and power of the people in this region.
Suala la kunufaika kwa maji ya mto Nile limekuwa likiibua mizozo na mivutano kati ya mataifa kutokana na mkataba wa kikoloni uliosainiwa mwaka 1929 ambao pia uliipa Misri nguvu za turufu na kumiliki mto Nile. Mwaka 2013, Ethiopia imeanzisha mradi wa kujenga bwawa kwenye mto maarufu wa Blue Nile na kuibua malalamiko makubwa kutoka kwa Misri. Rais wa Misri wakati huo Mohamed Morsi alitisha kushambulia Ethiopia kwa kukiuka mkataba wa mwaka 1929. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News.
Naam, ni kijana muungwana Nicholas Wambua akifungua swala kuu. Na je, upo uwezekano kwa mkataba wa Nile kuandikwa upya ili kuyafaa mataifa 9 yaliyoko katika ngome ya mto Nile? Nitampisha kijana shupavu Lofty Matambo akizungumza na mjuzi wa masuala ya Afrika Henry Maina anayefahamu barabara mkataba wa mto Nile na vile vile umuhimu wa kurekebisha ili kuyafaa mataifa hayo.
Hii leo tunaye Henry Maina, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Article 19, shirika linalohusika na kupigania haki za raia, haswa wapate habari kwa wakati ufaao na habari zinazowahusu katika matatizo na matukio mbalimbali. Hii leo tunajadili mzozo uliopo ambao unahusika na mto Nile, mto Nile ambao unagusa nchi 11. Je, mzozo huu ulianza lini, kivipi na utaathiri vipi maisha ya mwananchi wa kawaida? Naam, Henry, labda tuelezee ni mzozo gani haswa unaonukia kati ya nchi hizi 11 na haswa tukizingatia nchi ya Uhabeshi na Misri.
Nafikiria si eti mzozo huu umeanza kwa sasa. Mzozo huu umekuwa tangu jadi, kwa vile nchi ya Egypt ilikubaliana kwa mkataba wa mwaka wa 1929 eti itakuwa na uwezo wa kutumia maji kiwango cha asilimia 87, ilhali nchi ya Sudan ilivyokuwa bado kwa pamoja itatumia kiwango cha asilimia 13. Mataifa mengine yoyote ambayo ni Kenya, Tanzania, Uganda, DRC, Burundi na Rwanda hawakuhitajika kutumia maji hayo kwa kujistawisha ama kwa kuzalisha umeme. Na endapo watatumia maji hayo walihitajika kupata ruhusa kutoka kwa taifa la Egypt. Jambo hilo nafikiria liliwapa changamoto sana mataifa mengi, na mnamo mwaka wa 2010 Ethiopia ikawa imeanzisha mazungumzo mapya ikisema ni lazima mataifa haya yawe na mkataba mpya.
Na je, unahisi ni kwa nini vita visalie kati ya nchi hizi mbili, Uhabeshi na Misri?
Ni kwa vile nafikiria Ethiopia ilifanya maamuzi ya kitaifa na kusema hawawezi kuendelea kukosa umeme, hawawezi kuendelea kutokuwa na chakula ya kutosha, ilhali wana maji yanayopita katika nchi yao yakienda Misri. Sasa wao wakasema endapo hakutakuwa na makubaliano, wao watayatumia maji yale kwa misingi ya kuendeleza taifa lao, na yeyote atakayesema wamekiuka ule mkataba, wao watawakumbusha hawakuhusishwa mkataba huo ulipoandikwa.
Tunavyofahamu ni kwamba Misri Inapata zaidi ya asilimia 87 ya maji kutoka kule. Je, unahisi kwamba kutakuwa na mzozo aina gani wa kibinadamu ama matatizo gani ya kibinadamu katika nchi ya Misri kwa ukosefu wa maji haya?
Huenda utakuweko endapo mataifa yatakataa kusikiza, huenda kukawa na mzozo, kwa vile hakuna tunavyojua saa hizi rais wetu amesema ni lazima kila mwananchi baada ya miaka mingine mitatu awe ana umeme katika nyumba yao. Umeme huo utatoka wapi endapo hatuwezi kuuzalisha sisi? Na kuuzalisha mara nyingi tutatumia maji ambayo yanatoka katika ziwa ama mito tulionayo. Pili, tumesema tungelipenda kuzalisha chakula, ndiposa taifa hili lisiwe lina mara nyingi agiza vyakula kutoka nje. Tutafanyaje kunyunyuzia mashamba maji endapo hatutatumia mito na ziwa tulionalo? Sasa hizo ni changamoto kwa viongozi ambao wamechaguliwa, na ni muhimu nafikiria viongozi waketi chini wakubaliane kwa kutathmini changamoto hizi zote zinazozikumba nchi zote, na endapo sasa maji hayo yatatumiwa, yatumiwe kwa kukumbuka kuna mataifa kama Egypt, tusije tukawa sisi tulio huku tuyatumie yote ili tuangamize wale, lakini nao pia wasingoje kuyatumia maji yote sisi tukiangamia huku kwingine.
Unahisi ni mwafaka gani ulifikiwa kutokana na mazungumzo yale?
Mwanzo tushukuru kuwa mkutano huo ulifanyika nchini Kenya. Kuona kuwa Kenya imejaribu kujidhibiti kidogo, ukilinganisha na Ethiopia pengine na Uganda, Kenya haijatumia mto ama ziwa Victoria zaidi. Pengine la muhimu ni yeye kujaribu kuongoza makubaliano ambayo yatatoa mkataba utakaoweza kuweko baada ya miaka zingine 50. Sasa asije akawa kwa mazungumzo hayo anafikiria tu juu ya nchi ya Kenya leo. Ni muhimu makubaliano hayo yatoe mkataba ambao utaweza tuzidi sisi na vitukuu wetu, kwa vile endapo tutafanya makosa huenda tukaangamia. Sasa muhimu tuzingatie kulinda mazingira yetu, muhimu tuzingatie kulinda ziwa Victoria linalozalisha mto Nile. Na tatu, kuwe na makubaliano endapo Wakenya, Waganda, wa Rwanda na Wakongo wanakubaliana kutoharibu maji yanayoenda mto Nile, ni vipi wao watanufaika, ni vipi wao watajistawisha, ilhali taifa lingine linastawi wao wakibaki nyuma. Nafikiria hayo ndio mambo atakayohitajika kuzingatia, na tunatumai kwa vile yeye ni wakili ataendeleza mazungumzo hayo na kupata mkataba unaofaa katika eneo lote.
Na shukran sana mtazamaji kwa kutazama mazungumzo haya. Huyo ni Henry Maina, afisa mkuu mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali la Article 19, shirika ambalo linahakikisha kwamba wewe mwananchi, wewe raia umepata habari mwafaka kwa wakati ufaao. Na ndio Afrika Mashariki kwa sasa, wakati tulipokuwa tukijadili suala hili la mto Nile ambalo mazungumzo yake yamechukua miaka 6, na tunataraji kwamba mwafaka utapatikana ili kusiwe na mzozo wote baina ya nchi hizi 11 wala janga lolote la kibinadamu. Mimi ni Lofty Matambo, shukran.
Naam, asante sana Lofty Matambo kwa mahojiano hayo ya kina. Na sasa tuangalie ripoti moja ya Umoja wa Mataifa inayosema kwamba Somalia, licha ya matatizo ambayo raia wanapitia, ni taifa lenye furaha kuliko Kenya. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba furaha mioyoni mwa watu haitokani na ukwasi wa mali au utajiri. Taifa la Denmark, licha ya kutokuwa tajiri sana ulimwenguni, ndilo taifa la furaha nyingi ambapo raia wametosheka kuliko taifa lingine lolote. Mwanahabari wa Kiingereza ambaye ana jina la Kiswahili haswa, Najma Ismail, leo anakwea mistari ya Kiswahili kwa taarifa hiyo.
Kwa miaka kadhaa sasa, taifa la Denmark limekuwa likiongoza kwenye ripoti za utafiti za Umoja wa Mataifa kuhusu raia wenye furaha na waliotosheka na maisha kote ulimwenguni. Ripoti hiyo hutolewa na Umoja wa Mataifa kila mwaka. Je, sababu ya Denmark kuorodheshwa la kwanza ulimwenguni ni ipi?
We have so much for free and
Tuko na vitu vingi vya bure na ukitaka usaidizi, haijalishi ni katika muktadha gani, kwa mfano ukipoteza kazi utapata usaidizi. Ukihitajika kulazwa hospitali utapata usaidizi.
And the people around you will get help as well. So I think we're really good at helping each other.
Mojawapo wa sababu zinazofanya Denmark kuwa na watu wenye furaha ni kwamba serikali hutunza kizazi cha vijana kwa namna ya kipekee. Wanafunzi wote hufadhiliwa kujiendeleza kimasomo bila kuzingatia tabaka lao. Mpango huo unamwezesha kila kijana mwenye uweledi masomoni kujikuza ifaavyo.
It's the general security, I think.
Usalama upo, pia serikali inatulipia karo ya chuo kikuu na kando na hayo kutupatia fedha kwa kima cha dola 1500 kwa mwezi kwenda shule, na inarahisisha sisi kutofanya kazi sana na tena kusoma.
The government pays for our school, so everybody has equal opportunities to go to university and schools. And also we get paid about 5,000 kroner, which is about €1,500 or something a month to go to school.
Taifa hilo ambalo hupatikana kaskazini mwa dunia kwenye ukanda wa juu na mbali zaidi linatajwa kuwa na mazingira bora zaidi ya kuishi hasa wakati wa msimu wa joto. Aidha, raia wa taifa hilo ni watu wa kupenda kujumuika pamoja hasa jioni baada ya kazi, hasa kwa kuwa msimu wa jua mchana huwa mrefu kuliko usiku. Wakati kama huo jua hutua saa 5 usiku.
We have a very
Usalama hapa umeboreka.
for our people.
We can choose our dreams, so we can choose
Tunaweza chagua malengo yetu, ndiposa sisi ni bora ulimwenguni.
the education system is free and you can follow your dreams.
Miundo misingi na haswa barabara hutajwa kuwa mojawapo ya bora ulimwenguni ikilinganishwa na mataifa mengi yaliyoendelea. Miundo msingi ya Denmark imetajwa kuwa ya 4 bora. Wakati wa kongamano la 4 la kuwahamasisha akina mama ambalo limefanyika hapo Copenhagen na kuhudhuriwa na zaidi ya watu 5,000 kutoka mataifa 166, huduma za Copenhagen ziliwafaa wote bila kupungukiwa lolote, iwe usafiri, malazi au hata kujistarehesha. Inaarifiwa kwamba ushuru ambao serikali huwatoza raia ni wa kiwango cha juu, lakini raia wanaona kwamba serikali hutoa huduma zinazoandamana na kiwango hicho cha juu cha matozo.
We pay a lot of tax, high
Tunalipa kodi ya juu, lakini licha ya hiyo, matokeo ya jinsi serikali inavyotumia fedha naona ni sawa.
of being taken care of.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa vilevile inaonyesha kwamba raia wa Denmark huiamini pakubwa serikali yao, haswa kwa kuwa visa vya ufisadi miongoni mwa maafisa wa umma ni vichache. Na je, ripoti hiyo imeliorodhesha taifa la Kenya katika nafasi gani? Kati ya mataifa 157, Kenya inajinyakulia nafasi ya 122, kumaanisha kwamba ni mojawapo ya mataifa ya watu wenye huzuni mwingi maishani. Somalia inaratibiwa katika nafasi ya 76 kwenye orodha ya mataifa 157. Mataifa ya raia wenye huzuni mwingi sana ulimwenguni ni Burundi na Syria. Najma Ismail, Afrika Mashariki, KTN News.
Yaelekea kwamba mwenendo wa kukatalia mamlakani barani Afrika ama kukatalia afisini si wa marais ama wanasiasa pekee. Nchini Kenya, majaji wawili wa mahakama ya juu ambao wamepita umri wa kikatiba wa kuhudumu wamekata rufaa dhidi ya agizo la mahakama ya rufaa kwamba wastaafu kulingana na katiba mpya. Kwa hivyo kesi imeanza kuhusu hoja zao. Na kwenye mojawapo ya kesi hizo, jamaa mmoja asiye wakili ametoa hoja zake mbele ya mahakama ya juu. Kama anavyoarifu kijana Chapchap Francis Mtalaki, jamaa huyo anaitwa Okiya Omtatah.
Idara ya mahakama wiki hii nzima imejipata ikimulikwa huku patashika likikosa kupata mwafaka baada ya mazungumzo yaliyofikiwa Ijumaa kutozaa matunda na kutokomesha meli hii hata zaidi. Hii ni kutokana kuwa na sasa italazimika kesi hizi za kustaafu kwa naibu wa jaji Kalpana Rawal na jaji wa mahakama ya juu aliyesimamishwa kazi kwa muda kwa tuhuma za ufisadi Philip Tunoi kusikizwa katika mahakama ya juu zaidi jinsi walivyokata rufaa. Kulingana na chama cha mawakili nchini, kulikuwa na mapendekezo Ya kutoa suluhu nje ya mahakama kwake Tunoi ilikuwa aruhusiwe kuendelea kama jaji wa mahakama ya juu zaidi hadi pale lile jopo la kumchunguza litakapomaliza uchunguzi wake na kusafisha jina lake na kupokea marupurupu yake ya kustaafu. Kwake Rawal, naibu wa jaji, alikuwa anaendelea kuhudumu kama naibu wa jaji hadi tarehe 31 Desemba mwaka 2016 na kisha kupokea marupurupu yake ya miaka 74. Lakini licha ya mazungumzo kwa zaidi ya saa 2:30 faraghani, tume ya JSC ilitazama kilichokuwa mezani, kwani wawili hao wanasemekana kukubali mapendekezo hayo. JSC baada ya kukaa mkao iliamua kuwa katiba ya Kenya ndiyo ngao na mwelekeo watakaochukua, huku wakisema kuwa suala hili limekwisha amuliwa na mahakama kuu na ile ya rufaa kwa kustaafu kwa jaji yeyote ni miaka 70. Isitoshe, wao kisheria hawana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini hilo halikumzuia rais wa LSK kupoteza matumaini kuwa maji hayajazidi unga.
We've had fruitful discussions. The weekend is long. I still need to have further meetings with the parties involved. And so I have no comment to make at this stage. I'm afraid I will have to disappoint you, but there will be more to be said at the conclusion of this weekend on Monday morning. And that is all I can say for now. I have to remain positive, but we'll wait and see how it goes.
But basically you're saying the talks haven't yet concluded.
The talks will not have concluded until Monday morning, so give me time to carry on with this process.
Hapo awali kulikuwepo na patashika katika kikao cha mahakama ya juu zaidi kuamua mwelekeo ulioafikiwa bila ya matumaini.
Five judges of the High Court have spoken on this matter, and seven judges of the Court of Appeal have had their say in the matter. This is not a matter that parties can negotiate in smoky rooms to see what terms they can agree upon on whether the applicants can have a certain tenure or whether she cannot have a certain tenure.
Some of them are suggesting mediation as a way to ensure that Justice Rawal does not remain Deputy Chief Justice and that she walks out. That's why they're suggesting mediation. It's not in good faith.
So we adjourn until 2:30. Okay, that's the consensus of the bench. Thanks.
JSC kwa upande fulani imekuwa ikilaumiwa kuchukua misimamo mikali kuhusiana na suala hili, huku baadhi ya mahakama hii ikionekana kukosa mwelekeo kwa kiasi fulani kudorora.
Imekuwa ni wiki ya panda shuka kutoka kwa idara ya mahakama, huku wengi wasifahamu panapoelekea idara hii, na ikizingatiwa kwamba Jaji Willy Mutunga anaondoka katika kipindi cha wiki 2 zijazo. Francis Mtalaki, KTN News, Afrika Mashariki.
Kwenye Gumzo la Afrika, je, marais wangapi wa Afrika Mashariki na Kati wanaofahamu mkubwa wa lugha ya Kiswahili? Hebu tumwonyeshe mmoja wa marais wa eneo akionyesha ushupavu wake katika lugha ya Kiswahili, ambaye pia ni mjuzi mkuu na mpenzi wa mchezo wa kandanda, yani soka.
Mheshimiwa Rais, kama utapanga kikosi cha marais, nani atacheza wapi?
Ni kusema kwamba kwa uzoefu wa kucheza mpira, tukiangalia vizuri, kucheza mpira ni kucheza tu, si kucheza tu, ni kuangalia uwezo, kuangalia na quality za watu. Ukiangalia vizuri, kama Rais Uhuru anaweza kucheza vizuri kwa mbele kwa namba 11.
Uhuru Kenyatta anakuwa mshambuliaji.
Anachezesha mguu wa kushoto. Ni kusema kwamba watu wanacheza mbele na mguu wa kushoto wanaletea matatizo sana wale wa goalkeepers. La pili kusema kwamba kama Rais Kagame anaweza kucheza vizuri katikati. Kwa jua hapo ni kusema kwamba watu wanacheza katikati ni watu wa wembamba kabisa, wanaenda fasi zote, wanatembea bila tatizo. Lakini sisi kucheza mbele kama namba 9 kama mimi ni lazima na kuangalia na kupigana sawa sawa na goalkeeper, ni kugongana tu na kufunga goli. Lakini kama rais, sijua kama ulishaona kama Rais Kikwete ni rais anazungumza, analeta moral spirit kwa watu. Kama ule sasa ndio anacheza kwa namba 5 kule nyuma, Ni yule sasa analeta moral support kwa wale wachezaji wa mbele alafu na goalkeeper. Lakini kama Rais Museveni anaweza kucheza vizuri sana kwa goalkeeper. Kwa yule sasa ni mtu anapenda kila siku kuwa pamoja na ng'ombe. Ukiwa sasa mchungaji, kuchunga ng'ombe ni lazima kudhibiti ng'ombe zako, watu wasiziibe. Ndio maana niendelea nyuma. Ni kusema kwamba Rais Museveni anaweza kucheza vizuri nyuma kama vile una ile goalkeeper wa Ivory Coast. Ili match uliona ya Africa Cup, ni defender wa mwisho wa nyuma, kwa juu ndio yeye alikamata ile penalty ya mwisho. Unaona kwamba na Museveni anaweza kufanya hivyo.
Na sasa ni wakati wa kuvuta pumzi, na Afrika Mashariki ikirejea itakuwa ni awamu ya Maisha Afrika, makala yanayoangazia maisha ya vijijini na mijini ya wenyeji wa bara Afrika. Usiondoke. Karibu tena kwa Afrika Mashariki. Kwenye Maisha ya Afrika, imedaiwa kwamba Arusha, mji wa Tanzania, ndiyo Geneva ya Afrika Mashariki. Mbali na kuzungukwa na milima maarufu ulimwenguni kama Meru na Kilimanjaro, Arusha vilevile ina mbuga za wanyama na mabonde maarufu kama Olduvai Gorge. Lakini kinachokumbukwa zaidi ni mapishi ya haraka haraka, ambapo wauzaji wenye migahawa hutumia vibanzi vya viazi na mayai kwa jina maarufu chipsi na mayai. Wakati amekuwa akifuatilia kikao cha Bunge la Afrika Mashariki EALA mjini humo, mwakilishi wetu wa Tanzania aliingia kwenye baadhi ya migahawa na sasa naarifa aliyoshuhudia kwenye makala yafuatayo ya Maisha ya Afrika.
Arusha, kitovu cha utalii Afrika Mashariki, ukiwa shinani mwa mlima Meru kaskazini mwa Tanzania. Mji umezungukwa na baadhi ya mandhari maarufu barani Afrika kama mlima Kilimanjaro, bonde la Olduvai Gorge pamoja na mbuga za wanyama kama Ngorongoro na Serengeti. Upekee wa mji huu wa kuwa na vivutio kedekede si neema kwa watalii tu, bali ni chachu ya kukua uchumi na utalii wa ndani kwa wenyeji. Inavutia harufu ya chakula kitamu na moshi unaofuka kutoka katika baadhi ya majiko ya migahawa mjini hapa. Shuhudia chakula hiki huwafanya wauzaji kurudi nyumbani na pochi zilizonona baada ya siku nzima ya kuwa hapa. Wanaume, wanawake na hata watoto hukusanyika hapa. Moja kati ya mgahawa maarufu inayotoa huduma ya chakula pendwa ni mchanganyiko wa viazi mbatata na mayai.
Tunakaanga, unakata, kisha unaweka flampeni kwenye jiko, unaweka mafuta, unaweka mayai, unageuza, kisha inaiva, ndio unampatia mteja.
Ni ile ile chipsi mayai, lakini unasikia chipsi funga, zege, mixer au sio?
Suleiman, kijana wa miaka 25, mara nyingi huponya njaa yake kwa sahani ya chipsi mayai katika mitaa ya mji huu. Na Suleiman anasema zipo hadithi na imani tofauti juu ya chipsi mayai.
Huwa kawaida ni chakula smoothly, chakula yani laini fulani hivi. Kwa bongo bongo anapenda yani. Uweze ukamchukua dem leo hii afu ukampeleka geto umpikishe ugali na dagaa au ugali kachumbari, au sio?
Sahani ya mlo huu huuzwa si chini ya shilingi za Tanzania 2500, karibia shilingi ya Kenya 125, na ni maarufu miongoni mwa wakazi zaidi ya milioni 1 wa mji huu. Na mgahawa huu hutoa huduma kwa zaidi ya watu 200 kwa siku wanaoagiza chipsi mayai. Swahibu Omar, kijana wa miaka 27, kwa karibia miaka 3 amekuwa akifanya kazi hapa.
Yaani ukuta wanaagiza, akija hotelini anaagiza wali wachache sana. Most of them wanaagiza chips mayai au chips kuku.
Ndani ya dakika 5 mlo huwa tayari, na siku ukikaribia nchini Tanzania unaweza tumia muda wako kufurahia ladha adhimu ya chipsi mayai. Na hata ukiwauliza wenyeji watakueleza kuwa chipsi mayai haina mpinzani. Mbali na chipsi mayai kama chakula pendwa na maarufu, ukiwa mjini hapa ni dhahiri utashuhudia mengi ya kusimulia. Arusha ni tajiri wa vitu vya thamani: Tanzanite, Madini ya thamani kubwa hupatikana nchini Tanzania pekee katika mji huu wa Arusha.
Tanzania kama hii unaweza kukaa mwaka bila kuona kama hii, unapata ile kipoint zero na hapa tunaishi na hii Tanzanite, hatuna kazi ingine.
Pia utamaduni wa Kiafrika umehifadhiwa katika sanaa hii, na Priscilla Mtindi anajivunia upekee wa mji wa Arusha.
Arusha ni Geneva of Africa, pia ni mji wa kitalii. Pia tuna, bila kusahau, tuna mbuga za wanyama. Alafu kikubwa zaidi tuna katika maajabu saba ya dunia tuna Ngorongoro Crater.
Hata hivyo, ni vichache huuzwa rahisi. Ili kuishi hapa itahitaji pesa zaidi, kwa kuwa karibia wageni wote wanaotembelea Afrika Mashariki huvutika kuwa hapa. Pia Arusha inazidi kupata thamani, kwani ni mji yalipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wabunge na wajumbe wengine wa jumuiya mara nyingi hukutana hapa. Rajabu Hassan, KTN News, makala Afrika Mashariki, Arusha, Tanzania.
Ni mwakilishi wetu wa Tanzania Rajabu Hassan hapo kwenye makala maalum Maisha Afrika. Kwenye michezo sasa nampisha kijana barubaru Abula Ahmed.
I'm young, I'm handsome, I'm fast, I'm pretty, and can't possibly be.
Siku ya Jumamosi, ulimwengu uliamkia taarifa za tanzia kuwa gwiji wa ndondi Muhammad Ali amefariki. Ali alifariki akiwa hospitalini katika jiji la Phoenix, Arizona, alikokuwa amelazwa siku ya Alhamisi kutokana na matatizo ya kupumua kufuatia maradhi ya Parkinson's ambayo yamemsumbua kwa muda wa miongo mitatu. Kigogo huyo wa masumbwi alizaliwa mnamo mwaka 1942 katika jimbo la Kentucky nchini Marekani na akajifunza ndondi akiwa na umri wa miaka 12. Alianza kupanda jukwaani rasmi mwezi Oktoba mwaka 1960 akishinda mapigano 19 kwa mpigo ndani ya miaka mitatu. Umaarufu wake ulienea kama mchanga baharini aliponyakua nishani ya dhahabu katika mashindano ya Olimpiki mwaka huo huo kwenye kitengo cha uzani wa kati. Katika mwaka 1964 Ali, wakati huo akijulikana kama Cassius Clay, alipambana na Sonny Liston kuwania taji la dunia la uzani wa juu. Ali alimbwaga mpinzani wake kwenye raundi ya 6 na akasalimu amri.
I told you, all of my critics, I told you all that I was the greatest of all time. When I beat Sonny Liston, I told you today I'm still the greatest of all time. Never again defeat me. Never again say that I'm going to be defeated. Never again make me the underdog until I'm about 50 years old.
Aliendeleza msururu wa matokeo mazuri na kuwa mwanabondia wa kwanza kushinda mataji matatu ya dunia ikiwemo mwaka 1974 dhidi ya bingwa George Foreman mjini Kinshasa. Pigano limeandikwa kwenye vitabu vya historia kuwa kubwa zaidi kuwahi kufanyika, likijulikana kama The Rumble in the Jungle. Muhammad Ali alistaafu mnamo mwaka 1981 akiweka rekodi ya kushinda mapigano 56 kati ya 61 ndani ya miaka 30. Alitambulika kama mwanabondia bora ulimwenguni na pia kutunukiwa tuzo ya mwanamichezo bora wa karne ya 20.
I'm sure he touched so many people because he touched me in other ways other than fighting, because that was just overwhelming to see a man of that stature in your presence. And just meeting him and he just uplifts your spirits and make you feel special. You know what I mean? It's just nothing like Muhammad. I never met a person like him.
Alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu na alioa wake wanne na kujaliwa na watoto 9, akiwemo aliyekuwa mwanabondia Leila Ali. Abula Ahmed, Makala Afrika Mashariki, KTN News.
Kwa taarifa hiyo tunatamatisha Afrika Mashariki Jumapili hii ya Juni 5. Waweza kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Afrika Mashariki. Anwani yetu ya Twitter ni @amashariki. Hebu sasa tuwapishe wana KTN leo kwa taarifa ya habari za siku. Kutoka meza hii ya Afrika Mashariki hadi Jumapili ijayo, mimi ni Wellington Nyongesa. Alamsiki.